Mtazamaji, shukran sana kwa kuendelea kuwa nasi. Jared Matsiva anasema mimi nadhani ni siasa tukielekea uchaguzi. Mwingine anasema Zubeda, shida ya Laikipia ni umiliki wa mashamba. History ya bandits haiada hata kidogo. Ni David Nyaga akiwa Embu. Mwingine Mweti naona ananichocha hapa. Anasema nakwambia Zubeda, kulingana na vile unateteanga wanyonge unafaa wa kuongeze mshahara, wakikataa ukuje tukupee kiti ya women rep hapa Tharaka, sababu wewe uko na chama ya Wanyonge Nation ama vipi? Hey, Mweti, haya sawa, nitakuja tuongee hiyo story. Mwingine anasema mimi ni babake Salma kutoka Kipini Tana River nadhani. Zubeida, ni kawaida kila kukifika karibu na uchaguzi mkuu kujitokeze hali mbaya kama ya Laikipia. So wazi kabisa ni hiyo ni siasa, na ndio hali ya Laikipia. Mwingine anasema nasikiza nikiwa Pipeline, ni Belinda anasema kipindi kizuri, asante sana. Musa Otipa nikiwa Naivasha, ni ngumu sana kukabili majangili kwa sababu hao magenge wanapata ufadhili kutoka kwa watu mashuhuri. Mwingine anasema ni kubaya kusema ni siasa au wrestling, si poa, majasusi watupe ukweli. Joshua Sichei Koikoi. Labda hapo ndio nimlete Tom. Tom, tumesikia kwamba kuna majangili ambao wanahangaisha watu kule Laikipia, lakini hao majangili haswa ni kina nani? Na kwamba wako na silaha ambazo zinasemekana kwamba ni silaha kali sana. Silaha hizo wawe wanazitoa wapi na mbona wajitokeze kwa misimu? Tulikuwa tumesikia utulivu, sasa hivi tunawasikia. Wewe binafsi kama mtaalamu na mtaalamu wa masuala ya usalama unaonaje?
Asante sana Zubeida. Hili swala la utovu wa usalama katika sehemu za Northeastern na sehemu zingine ambazo kumekuwa na changamoto ya mambo ya rasilimali na mambo ya jamii za kuvuga wakati wanajaribu kutafuta malisho kwa wanyama wao na mambo ya mashamba kwa wale watu ambao wako na zile tunaita ranches. Umekuwa ni swala ambalo limekuwa kwa muda mrefu, na tukiangalia tunakuta kwamba kila wakati kunapotokea utovu wa usalama hatujaweza kupata mpango mizuri ya kuweza kutatua ile hali ya usalama, na mwaka nenda mwaka rudi tunaongea kuhusu mambo yale yale tu ya maharamia, na tukienda kuangalia chanzo chake kuwa kuna mambo mengi na unaweza kuipatia mtazamo tofauti. Mwenzangu Mohamed ameipatia mtazamo ya climate change. Wanasiasa wanaipatia mtazamo wa kisiasa, lakini mi ningependa kuiangalia swala hili kama ni swala la kiusalama, kwa sababu wale wakuu wa usalama wameshatuambia kwamba hawa majangili wako na silaha na silaha ambazo ziko na makali kushinda ya yale ambayo yanatumika na idara zetu ama vyombo vya usalama. Swala kuu ni kwamba wakati hizi habari ama ile intelligence ama ujasusi ambayo imepatikana na vitengo vyetu vya usalama, wao wanachukua hatua gani ili waweze kuhakikishia wananchi usalama wao? Kwa sababu mwananchi ako na haki kikatiba kuweza kupata ulinzi yake mwenyewe binafsi pamoja na mali yake. So hii ni swala ambalo mimi Zubeida naipatia mtazamo ya kwamba kuna kuzembea katika zile idara na zile vitengo vya dola ambazo zinahusika na usalama.
Naam, Nitarudi kwako muda usio mrefu. Umemsikia pale Tom anasema pia kuna kuzembea, asasi za usalama hazijawajibika, kwa sababu wewe huwa umetoka katika hizi jamii unaziwakilisha kama CEO wa jamii hizi kutoka maeneo kame. Wewe binafsi mahala ambapo unaketi, kwa mtazamo wako, unadhani kuna uwekezaji wa kutosha ambao umewekwa kukabili masuala haya? Kwa sababu ni mambo ambayo yanatokea kila mwaka, na kwamba wewe binafsi umesema ni kitu ambacho huwa tunatabiri kwamba kitafanyika, lakini je, kuna uwekezaji ambao umewekwa wa kutosha kuweza kudhibiti hali hii?
Kweli, kwanza nataka kukubaliana na Kipyegon ya kwamba kuna uzembe katika idara ya usalama. Watu wanaangalia tu saa hii mambo ya Laikipia County, lakini imemulikwa zaidi kuliko makaunti zingine.
Naam. Naam.
Kaunti ya Isiolo, Garissa na Wajir, miaka iliyopita tulipoteza zaidi ya karibu watu 200 kwa hali ya hii mambo ya wahalifu, upiganaji, watu kupigana juu ya mifugo, uibiaji wa mifugo na jambo kama haya, watu zaidi ya 200. Lakini shida ni kwamba haikumulikwa sana vile saa hii imemulikwa. Mimi naona Laikipia ni mahali ambao wadosi na wabwenyenye wanaishi, kwa sababu hiyo ndio saa hii tunaona ma TV zote na inamulikwa zaidi. Lakini sehemu zingine hata inakuwa na shida kubwa zaidi, na ukiangalia hiyo inalingana na vile naona idara ya usalama inaona hayo mambo. Kwa mfano uibiaji ya mifugo haiangaliwi kama ni makosa ama crime. Inaonekana kama ni mambo ya utamaduni. Jambo ya hayo ambao watu wafugaji wanaoitenda, mara nyingi serikali inaipuuzia mbali kwa sababu inaona ni kama kitu ya kawaida.
Lakini unajua, ndio sababu nimeuliza hata Kipyegon, hawa majangili ni kina nani?
Hiyo ndio shida.
Kwa sababu itakuwa vipi mimi nije kwa boma lako Guleid, niibe mifugo 100, niibe mifugo 50, nitapita wapi na hao mifugo?
Ndio. Ndio.
Au nawapeleka wapi? Na nitaiba vipi?
Kitu sasa, yale mambo ambayo imefanyika ni kwamba hapo awali zamani mambo ya kuiba mifugo ilikuwa ni kweli, ilikuwa inaambatana na utamaduni.
Niko
Kwa mfano kulipa mahari, kuonesha kwamba wa vijana wakitahiriwa waende waoneshe kwamba wamekomaa, kitu kama hayo. Lakini siku hizi mambo yamebadilika. Kuiba mifugo imekuwa pia ni biashara. Mara nyingi mifugo ikiibiwa, siku ya pili unaipata kwa soko. Kwa hivyo mambo yamebadilika. Pia hizi silaha saa hizi unasikia ni mambo mapya, haikuwa hapo zamani. Kwa hivyo ukiona saa hizi ukienda huko sehemu zetu, wananchi wako na silaha zaidi kuliko polisi. Polisi wenyewe wanaogopa, hawataweza kuingia sehemu zingine. Kwa hivyo ni jambo ambalo inahitajika isuluhishwe kwa haraka iwezekanavyo, kwa sababu maendeleo ya kaskazini ya Kenya imerudi nyuma mara nyingi kwa sababu ya usalama.
Na Kipyegon, wewe binafsi umesikia pia vile Guleid amesema, na wewe binafsi umenukuu kwamba kuna mapungufu ya kiusalama, na ndiposa tunaona hali hii ikifikia kiwango ambapo imefika, kwa sababu unaposikia majangili wako na silaha ambazo ni kali kuliko hata za maafisa wa polisi, ni kwamba ni nini hakijafanyika kile ambacho kinastahili kufanyika? Wanatoa silaha hizi wapi? Kwa sababu hata unasikia wengi wakidai kwamba hata maafisa hawajafikia ile training hao watu wamefikia, na ndiposa najaribu kuelewa haswa hao majangili ni kina nani na hizi silaha wanazozitumia wanazitoa wapi?
Zubeida, mambo ya usalama limeshughulikiwa vyema katika katiba yetu, na katika katiba kuna ule mfumo wa kiusalama ambalo limewekwa, na Security Council iko na jukumu ya kuweza kuhakikisha kuwa wanaweka sheria kupitia bunge ili waweze kuelekeza zile asasi za usalama kuweza kuwaunganisha pamoja katika ile tunaita collaboration, ili waweze kushughulikia mambo ya usalama katika nchi na boda zetu. Lakini hili ni swala ambalo tunatosha kuuliza na kuweza kuiangazia tuone kwamba kweli hawa ambao wanahusika wamefanya inavyotakikana. Na hapa ndio mahali udhaifu inaingilia. Tukienda kuangalia Zubeida, katika idara ya polisi tuko na zaidi ya askari 100,000.
Na ukienda kuangalia vile hawa askari wamepeanwa na wamekuwa distributed, ni kwamba nusu ya hii idadi inashughulikia ulinzi ya wakubwa na mali zao. Sasa ukienda kuangalia nao 50,000 askari wale wamebaki katika kaunti zetu 47, unaweza kujiuliza kila kaunti iko na askari wangapi? Na ukienda kuangalia area kama zile za Northeastern na zile region za hizo area za hizo makaunti zile ziko kule, ambayo mara nyingi unakuta utovu wa usalama na banditry za imekuwa ni swala ambalo kila mwaka tunaongea juu yake, utakuta ina cover area ya 68% ya nchi mzima. Na so ukienda kuangalia wale askari ambao wamewekwa kule, unakuta namba ni ndogo sana, area ile wanakava ni kubwa sana. Na kubaliana na vile Mohamed amesema kwamba wakati huu tumeongea juu ya Laikipia sana kwa sababu kuna interest fulani, na hizi interest utakuta tuna focus na wakubwa sana na tunasahau yule mwananchi wa kawaida, na mwananchi wa kawaida ndio amebaki akiumia wakati usalama unapodhorora. Kwa hivyo kwa wakati huu kile cha muhimu sana ni mambo ya kutathmini hali ya hatari ya usalama katika sehemu ile kwamba serikali wanatosha kuwa wametengeneza ile tunaita risk profile baada ya kufanya risk assessment, ili tuweze kujua zile hatari ambazo zile ziko ni hatari gani, na tuweze kuweka vyombo vya usalama kukabiliana na zile hatari.
Naam, hata
Singizio la mambo ya climate change, singizio la kisiasa, mimi kama mtaalamu naweza kusema hiyo ni sehemu moja ndogo ya kuiangalia, lakini salama ya mwananchi ni jambo ambalo ni la muhimu sana. Kupoteza watu zaidi ya 200 ni janga kubwa.
Na labda kabla nirudi kwa Guleid, umetajia kitu ambacho nilitaka kukuuliza kwa sababu kuna mmoja hapa amesema hakuja kuwa na uwajibikaji katika vitengo vya ujasusi humu nchini. Wewe binafsi, kwa sababu hiki ni kitu ambacho Guleid anasema ni kitu kilitabiriwa, ni kitu ambacho huwa kinafanyika kila mwaka. Tunajua nyakati kama hizi kuna uwezekano mkubwa wa kutokea visa kama hivi. Je, katika mazingira kama haya ambayo tunajua kuwa yako na hatari ile ambayo unasema tulistahili kuangalia risk assessment na kuangalia hatari ambayo ipo ni ya aina gani, katika kushughulikia hali katika maeneo kama haya ambayo yana uwezekano wa kushuhudia mambo kama haya, nini ambacho kinastahili kufanyika kwa kawaida? Je, kuna kitengo maalum, kikosi maalum ambacho kinastahili kutumwa? Ni watu wa aina gani? Kwa sababu kuna madai ambayo yamejitokeza kwamba wale hata maafisa wanatumwa ni wale tu wametoka chuoni, hawana ile experience inayohitajika. Haswa mambo kama haya, maeneo kama haya, usalama unastahili kushughulikiwa kwa njia gani?
Zubeida, asante. Na ukiangalia kwa wakati huu jambo lile limefanyika ni kwamba zile vyombo vyetu vya dola, vyombo vya usalama kwa wakati huu wanafanya kile tunaita usalama tendaji katika Laikipia, kusema kwamba wanafanya reactive security. Na usalama tendaji ni thibitisho ya kwamba ujasusi na masuala ya ujasusi kuna shida, kwa sababu aidha kuna shida ama kuna utepetevu wa usalama, kwa sababu sioni vile kwamba jambo kama lile linatokea Laikipia na iwe kuwa watu hawana ufahamu. Ukienda kule vitongojini, ukienda kule katika makao za watu, watakueleza kwamba walikuwa na hizi habari, lakini hizi habari zilipopatikana, vyombo vya usalama vilikuwa wapi? Wao wanafanya reactive security, lakini ule usalama thabiti ama ile tunaita proactive security inahitaji kwamba tunafanya ile tunaita assessment ya kuweza kujua Wakati huu tuko na ukame, zile jamii za kuweza kuhama na ng'ombe wao wakitafuta malisho, mambo ya competition, mambo ya resource inaleta challenge, na kuna uwezekano ya kuwa kunaweza kutokea ile kukosana kati yao. Kwa hivyo tunatosha kuwa proactive, kujua kwamba kama vitengo vya usalama kuwa katika hii hali ya wakati huu ni hii linaweza kutokea, ili tuweze kuwa tayari na kuweza kudeploy in advance.
Naam. Naam.
Lakini hii sasa ya wakati huu ya kujaza malori watu na kupeleka hao kule saa hizi, hii ni reactive, na ni kusema kwamba mambo ya ujasusi na mambo ya ile risk assessment haifanywi.
Naam, tutarudi muda usio kwa mrefu. Mtazamaji, naona jumbe zenu bado ni nyingi, nitakuwa nikizisoma muda usio kwa mrefu. Tuingie madukani, tunarudi na mengi zaidi na kusihi usiondoke.